Lori linaanza kupiga breki kule juu mpaka kufika hapa anakuwa ameshafeli tayari. Wewe fikiria mteremko ulivyo mrefu huu, apige breki, apige breki, apige breki, apige breki, na hizo ni hydraulic, inatumia hydraulic mpaka kufika hapa, sidhani kama kunakuwa na breki tena. Na kuna madereva wengine ni watu wa ajabu sana, yeye anachojua ni kuondoka na gia namba 5. Akifika hapa amechanganyikiwa, anapoteza mwelekeo, ametumbukia kwenye shimo na anaanza kugonga watu ovyo ovyo. Kwa kweli sasa hivi madereva tutakapokuwa tunawakamata kwenye barabara hii, na saizi traffic, mkiona dereva ambaye anakimbia kwa gia kubwa ni kumweka ndani masaa 48. Yaani kuanzia leo na kuendelea, dereva akipita hapa akitembea, nyinyi kwa sababu mnaweza kule kuangalia ile nani spidi, ukiona spidi amekwenda na 64 hii hapa, kamata weka ndani, atakaa yeye mwenyewe masaa 48. Akipata akili sasa ndo ataendelea na safari, kwa sababu hili sehemu wanaotuangusha wanaotuvuruga sana ni madereva wa malori. Madereva wa malori ndo wanaotusumbua sana hapa, na hii barabara ni barabara kubwa, huwezi kuzuia kwa sababu ndo mizigo yote inayotoka bandari ya Dar es Salaam inaenda Kongo, inaenda Malawi, Zambia. Sasa huwezi kuizuia. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, dereva yoyote RPC atakayekuwa mkimpima kule nani yule anayekaa huko RTO, ikifika kule juu mmemwangalia, mnaona kwamba anakimbia, nyinyi ni kukamata, mvizieni kule chini, kamata, weka ndani kituo chochote kile. Kama Inyala kuna kituo cha polisi, weka ndani. Kama kuna kituo cha polisi kiko kule Shemwengo huko chini huko, weka ndani. Akae ndani mpaka apate akili, afu ndo anatoka, kwa sababu watu hawezi kupoteza maisha kila siku. Watu 19 ni wengi sana. Watu sasa familia za Mbeya huku wanalia, Njombe wanalia, haiwezekani.
Kwa haya ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameeleza, ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya usalama wa mkoa, kwa upande wa jeshi la polisi tunasema ni maelekezo lazima yatekelezwe na yatasimamiwa kwa nguvu zote. Kwa hii barabara ambayo inatoka kule Mbeya kuja huku upande wa Makambako, tumeshasisitiza na kuelekeza kwamba lazima pawe na askari kwenye checkpoint ili kukagua magari yote mabovu na magari yale ambayo yamebeba mizigo mikubwa ili yaweze kutembea kwa mwendo unaotakiwa. Lakini pia kwenye maegesho ambayo yametengwa kwa ajili ya ukaguzi, ni lazima magari yote yafike eneo hilo na kusimama na kukaguliwa. Na kwa wale madereva ambao watakaidi, licha ya maelekezo ambayo yamekwisha kutolewa mara kwa mara, ninarudia kusema kwamba madereva hao hatutakuwa na mhali nao, lazima wachukuliwe hatua kali kwa mujibu wa sheria, kama ambavyo pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameelekeza kwamba wakamatwe na kuwekwa ndani kwa masaa 48 na hatua zingine za kisheria ziendelee. Sisi kwa upande wa jeshi la polisi tutayasimamia hayo na kuhakikisha kwamba madereva hao wa magari makubwa, mabasi na wengineo wanachukuliwa hatua kali. Ninachowaomba madereva na watu wengine wanaotumia barabara wawe na nidhamu ya kufuata sheria za barabarani, wawe na nidhamu ya kuheshimu mamlaka zinazosimamia sheria za barabarani, jeshi la polisi, TANROADS na wadau wengine. Lakini sambamba na hilo, nimeelekeza kwa makamanda wa polisi wa mikoa yote nchini wasiwe na muhali na askari yeyote yule wa usalama barabarani atakayezembea kutekeleza wajibu wake wa kushughulikia madereva wakorofi kwa kuwa na muhali nao, kwa sababu tumeshasema kwamba madereva wazembe washughulikiwe ipasavyo. Kwa hiyo pia tutashughulika na askari wachache wale ambao wataonekana pia kuwa ni sehemu ya kuwachekea madereva wale ambao wamekuwa wakivunja sheria za barabarani.
Jamali Abdulrazak Kana. Changamoto kubwa ya barabara yetu hii, barabara yenyewe ni mbovu. Kikubwa barabara kutoka Wilikomu mpaka Ilongo tungeomba ipanuliwe. Hicho ndio chanzo kikubwa cha ajali kutokea, hakuna kitu kingine. Barabara yenyewe ni chafu, mbovu, haipitiki na mashimo mengi, barabara ni nyembamba na saizi malori yamekuwa ni mengi.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.